Macho yangu yamejikita nchini Ureno. Bendera za nchi mbalimbali zinapeperushwa hapa. Kila mmoja anatembea kifua mbele akijinadi yeye ndiyo baba wa utalii duniani. Hapa panafanyika tuzo kubwa duniani za utalii. Mataifa yote duniani yapo hapa kuona wanabeba tuzo gani. Hizi ni tuzo za World Travel Awards. Swali la wengi likawa ni nchi gani itakuwa ndiyo sehemu nzuri ya watu kwenda kutalii. Kila mmoja akajinadi kwa nchi yake, lakini mwisho wa siku kipengele kikafika na jina likasomwa. Tanzania ikapata tuzo ya World Leading Safari Destination, eneo bora lenye utalii wa safari duniani. Ingekuwa kwenye mpira, hii ingekuwa ni tuzo ya mchezaji bora wa dunia. Hapa kila mmoja anauliza, Tanzania imewezaje? Jibu langu linakuwa rahisi tu, ya kuwa haya ni matunda ya filamu ya Tanzania The Royal Tour iliyoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni nani asiyejua hali ya utalii ilivyokuwa wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa korona mwaka 2020? Kila mmoja hakuamini kama utalii ungerudi kwa kiwango hiki, lakini ni Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye aliyesimama mstari wa mbele kuhakikisha Tanzania inakuwa ni sehemu salama na ya kukimbiliwa kwenye utalii. Tuzo hizi za utalii za World Travel zimegawanyika katika makundi mbalimbali ambayo ni tuzo za jumla za dunia, tuzo za washindi wa kila bara na tuzo za washindi wa nchi husika, ambapo kwenye kipengele cha dunia Tanzania ilipata tuzo 4 sawa na Afrika ya Kusini na kuwa ndiyo nchi mbili za Afrika zilizoongoza kwa tuzo nyingi kwenye kipengele hicho. Tanzania ilishinda tuzo za World Leading Safari Destination, eneo bora duniani la utalii wa safari, World Leading Baloon Operator, mwendeshaji bora wa utalii wa balloon duniani kwa Serengeti Baloon Safari, World Leading Safari Company 2024, yani kampuni bora ya utalii wa safari, ikichukuliwa na Twiga Tours pamoja na World Leading Exclusive Private Island 2024, unaweza kusema kisiwa bora binafsi cha utalii duniani kikipata kisiwa cha Thanda kilichopo kisiwani Mafia. Tuzo hizi zina maana kubwa sana kwa nchi, zinasaidia sana kuitangaza Tanzania kimataifa kwenye utalii. Tuzo hizi ambazo Tanzania imepata ni matokeo ya mchango mkubwa wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya utalii, kuanzia kwenye Royal Tour mpaka kwa viongozi wa Wizara ya Maliasili na Utalii na wote walio kwenye mnyororo wa thamani wa utalii wa Tanzania kwa kuhakikisha utalii wa Tanzania unatunzwa huku wageni wakifurahia Tanzania. Tuzo hizi ni ushindi kwa Watanzania wote, kwani wao ndio wameufanya utalii kuongezeka thamani kwa mapenzi ya nchi yao. Nitakujuza pia Tanzania imechukua tuzo ngapi kwenye tuzo hizi kwenye kipengele cha bara la Afrika.